Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
H Baba asitulazimishe sisi tumkubali kwa sababu level yake ishaisha. Time yake imeshaisha sasa hivi. Sasa hivi tunazungumzia watu ambao wanaiwakilisha vyema Tanzania kama kina Diamond, wakina Harmonize, wakina Ali. Yeye muda wake umeisha H Baba. Asifosi, kwa nini anatufosi sisi tumkubali? Ni chawa ambaye hana mafanikio, tofauti na Baba Levo sasa hivi ni chawa, lakini chawa ambaye ana mafanikio tunaona. Kwa ifikie wakati stress zitakuja kumuua H Baba jamani. Watu wanaokaa karibu na H Baba mumuangalie. Mumuangalie kwa jicho la tatu. Mnaweza mkashangaa siku kajinyonga tu. Swala la Baba Levo kupata uambasada linamuumiza kichwa. Kwa nini ni chawa na sijapata uambasada? Chawa kondo wa Harmonize. Kwa nini mwenzangu ni chawa? Yaani machawa wanabishana hapa. Wanaoneana wivu. Kwa hiyo mumuangalie sana H Baba. Mumchunguze watu ambao mnakaa naye karibu jamani. Muwe na vyakula ambavyo anakula mvipime. Anaweza akajiwekea hata sumu yule. Swala la Baba Levo linamuumiza sana kichwa. Alafu aache kumzungumzia Diamond. Sio level yake. Yeye aimbe anachotaka yeye kukiimba, tuone kina impact gani kwa watu. Si kaimba bolingo yake ile. Ndani ya mwezi mmoja ina hata viewers milioni 1 haijafika. Kwa hiyo aache kumzungumzia Diamond, sio level yake. Yeye adili na wakina Kili huku chini, wakina Numziwanda. Hizo ndo level zake. Yeye muda wake ushapita. Yaani yeye sasa hivi sisi, mimi siwezi nikakaa nikamsikiliza H Baba ana kitu gani kipya. Kama WCB wanapiga makelele, sisi tunataka hao makelele. Na hayo makelele ndio watu ambao wanasikiliza, anapiga huko viewers milioni 15 ndani ya wiki mbili. Sasa hivi ngoma ya Wai ina milioni 55 ndani ya mwezi. Wewe unafanya mchezo? Unafikiri kitu kidogo hicho? Hiyo rekodi haipo Afrika, kaifanya Diamond peke yake. Sasa yeye anamzungumzia mtu ambaye hata kwa mia haimpati. Stress zitamuua H Baba. Aache kumzungumzia Diamond H Baba popote alipo. Aache sio level zake. Yeye muda wake umeisha. Yeye aende akapambane nao wa huku chini wakina Kill Music, aende akapambane nao. Kuzungumzia Diamond ni sawa sawa unapambana na litembo likubwa, unapambana na lisimba likubwa, unapambana na simba dume. Afu wewe mwenyewe swala muda wote tu unaliwa. Kwa hiyo H Baba anaforce kupambana na simba wakati yeye mwenyewe swala muda wote anaingia kwenye mdomo wa simba. Kwa hiyo aache kumzungumzia. Sio aache kumzungumzia, aache kumzungumzia WCB. Kwa sababu haipati hata kwa mia. Yeye hana hata lebo ya kuuza, hana hata lebo ya kuuza ndala. Wenzako wana lebo kubwa. Yeye Harmonize kaja juzi kampita, ajishangai tu. Huyu ambaye eti H Baba na ukubwa wake ule kaenda kuacha wa Harmonize. Hivi watu wana akili kweli? Njaa. Njaa zitaua watu, njaa zitaua watu. Hivi kwa nini uriziki na unachokipata mpaka mwisho wa siku unakaa wewe unaanza kuyasemea vitu vya mtu, unaanza kuvisema. Mwisho wa siku mnawasemea mambo yao, wanakuja kumikana, mnaingia aibu, mmedhalilika, kisa tu una ugomvi na mtu fulani ambao haukusaidii. Kwa hiyo salamu kwa H Baba, brother Harmonize, wewe una yani H Baba kweli, wewe na ukubwa wako kawe chawa wa nani wa Harmonize kweli? Hebu acha bwana. Acha, tafuta hela, pambana. Pambana. Mimi binafsi yangu siwezi kuwachawa wa yoyote yule. Mimi bwana, mimi shabiki wa Diamond, damu damu. Mimi namkubali Diamond na akizingua na mchana vile vile. Mimi sio chawa eti mtu anazingua eti kwa sababu eti kwa sababu bosi, eti bosi sijui nini. Mimi Diamond akizingua na mchana. Umeelewa?
Baba Levo alisema kwamba hata kifa leo hii basi msiba wake utakuwa na watu wengi sana kwa sababu ameshachukua umaarufu kupitia Diamond Platnumz. Lakini hatuoni H Baba akizungumza mambo hayo pale kwa Harmonize Konde Boy.
Bwana, mimi ya mambo ya machabu achana nayo. Machabu acha wagombane wenyewe. Level zao hizo. Ngo wasituchoshe. Ya, kuna uchao unaofanya una faida bwana. Kweli Baba Levo akifa sasa hivi kweli na mwenyewe anajituma. Anajituma tunaona. Sawa mlopokaji, kuna sometime anafanya vitu ambavyo kiukweli ya kibinadamu havijakaa sawa, kama kutamani kumzalia mwanaume mwenzio kweli pale ulibugi eti nanio. Baba Levo ulibugi. Kutaka kumzalia Diamond ulibugi baba.
Kwa hiyo tujifunze kubalance maneno hata kama ndo uchawa. Jamani, mimi siwezi kuwa chawa jamani, siwezi. Mimi bora nile miguu ya kuku, vichwa vya kuku mtaani afu safi. Na enjoy na maisha yangu. Mimi nianze kwenda kumsemea mtu, nimnyenyekee mtu, nimsujudie mtu, mimi siwezi. Bora hata nimsujudie bosi wangu ananilipa mshahara kila mwezi kuliko mtu tu bila sababu za msingi. Kwa hiyo hivyo.
H Baba anakuambia kwamba sasa hivi mwanamuziki Harmonize Konde Boy yuko juu kumpita Diamond Platnumz.
Ana akili wewe na wewe. Wewe unaona yule ana stress, mawazo. Sasa anashindwa kujitolea mfano yeye kwa nini hayupo juu kuliko Harmonize? Kwa nini hayupo juu? Wewe unaona huyo mtu ana akili wewe. Achana naye bwana. Stress za muua afu ajaribu kubalance.
H Baba anakuambia akiwa kule Mwanza anapiga show kali sana huko kila sato nini.
Na show zake show za mtu za vijijini huko. Mimi nitoe hela yangu kamwangalie H Baba, mimi na wazimu. Hela yangu sibaba ninge Karume nikachagua mitumba. Mimi ninge kwenye chonga mwangalie. Huyo Diamond mwenyewe namfikiria kutoa hela yangu na kumwangalia na namkubali. Diamond mwenyewe namfikiria kwamba nikatoa 20,000 30,000 kamwangalia Diamond. Nafikiria labda hiyo hela nipewe na mtu. Mimi nitoe hela yangu hata H Baba akiweka show 2000 mimi siingii. Show ile ya H Baba 2000 anaenda kufanya. Kama yeye mwanaume kweli, kama yeye kidume aje kuweka show da uone kama kuna mtu ataingia. Hata ike kiingilio buku. Hata bure watu hawaendi. Wanaenda kuangalia nini cha ajabu? Kipi?
Si wanaenda kumwangalia H Baba na ngoma zake?
H Baba na ngoma gani brother? Ngoma zipi? Viuno vishapitwa huko vya zamani sana. Kuna watu sasa hivi wanakatika kuliko yeye. Sio kwa hiyo asitutishe. Mimi show ya H Baba hata bure siingii. Nenda kuangalia kipi? Jamani, aache kudili na Diamond, sio level yake. Diamond anaeka show huko, show mahela kibao watu wanaingia. Mimi show yake hata bure. Wewe nani? Aje hapa Dar es Salaam aseme ana show.
Kwa hiyo H Baba kapitwa na wakati kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Kashapitwa, kama ni toleo la mwisho kabisa. Kama ni toleo la mwisho lishapitwa kitambo. Kama ndala ni zile bata zile za zamani, bata. Unajua ndala za bata zile ndio H Baba sasa.
Hebu mpe neno la mwisho H Baba ili tumalize mchezo, au sio?
Asizungumzie watu ambao sio level yake. Watu washampita kuanzia kwenye pesa, umaarufu, kwa mademu, kila kitu watu washampita. Kwa hiyo acha kuwazungumzia. Yeye ni toleo la zamani, lishapitwa na wakati. Kama ni ndala, yeye ni bata. Ndala za bata.
Lakini H Baba yale mandevu yamekaa kama Rick Ross msanii wa mbele ujue.
Bwana bro, hebu kuwa na adabu utafungwa. Hebu acha kumfananisha Rick Ross na mtu ambaye anamkingia mtu kifua ndo apate ugali wa kula. Hebu achana na hizo habari bwana. Kuwa na adabu alafu.
Wewe na shukrani sana.
I don't know.
PTV Tanzania. Enjoy.
Ngoma hai hai, tuko hapa kujidai, mwenye pensi gauli suruali tai. Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Kama kawaida, au sio? PTV Tanzania, au sio? Ni mtandao mkubwa sana, au vipi? Usisahau kuangalia, au vipi, YouTube, au sio bwana? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio bwana? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.